Tunaondoka naye kabisa, yani sio kuondoka naye tu, tunaondoka naye kabisa. Bonge moja track mwenyewe nime appreciate na inabidi B2K hapa tupange hizi ngoma wanaandikia wapi? Haiwezekani sisi ambao hatutaki kuwa mashabiki zako tunakuwa mashabiki zako kupitia hizi track. Sehemu ambayo sio ya kawaida ambayo B2K unaandikiaga track ni wapi?
Kwanza no.
Achana studio, achana home, yani sehemu nyingine ya kitofauti kabisa,
Huwa napiga kwanza vibe la Chap Master.
au sio?
Yes. Akili zinakuwa ziko sawa.
Ziko sawa.
Yeah.
Haina noma. So unadhani ni kwa nini hii track watu wanaielewa zaidi ukipanda kwa stage ukiachana na ile Tunaendana?
Nadhani kwanza ni mziki mzuri. Kila mtu akisikia hawezi kubisha hilo. Lakini pia ina maandishi mazuri ambayo yamekaa kisasa pia, ambayo unajua hii nyimbo ni moja kati ya nyimbo pia ambayo ilienda sana TikTok.
Okay.
Sasa hivi kipimo cha nyimbo ni ukiacha kutrend sijui kufanya nini ni TikTok. Ilienda sana, yani ikawa kubwa kweli kweli. Kwa hiyo ile ilifanya ngoma ikaenda sana. Kwa sasa hivi hata Tunaendana yenyewe haifui dafu kwa tumekubaliana.
Na kusoma.
Yeah.
Fresh, haina noma, tuko mjengoni na washikaji zetu, Mtaa Fire yuko in the building, B2K umemsikia mwanetu Seneta Kilaka na mwanetu kabisa kutoka Pan Master ambapo ndo ni mdhamini wa tukio zima la mwanetu B2K.
Yeah. Yeah. Mr. Man, Manuel, yeah.
So tutakuwepo hapo mpaka time za kiteni teni, stick around na tulisha kuambia pale kwa nani?
Shout out, shout out, shout out kwa mbona unamsahau? Shout out kwa Dick Sound as usual.
Dixa, huyu ana shout zake. Dixa ana shout zake. I don't know, big shout out pia kwa Mwabena Hardware kwa sababu anatuzia marumaru na vifaa vingine vyote ambavyo vinahusiana na ujenzi kwa bei ya jumla pamoja na reja reja. Nondo ziko pale, matanki, cement pamoja na spare zote ambazo zinakuwa zinahusiana na issue nzima za mambo ya ujenzi. Anafanya miamala kuanzia kwenye simu mpaka mabenki. Endapo utakuwa umefika makao makuu, nazungumzia Mji Mwema pale karibu kabisa na kituo cha mafuta cha Oryx. Namba za kupiga ni 07 55 51 05 60, 07 55 51 05 60. Anaitwa Mwabena Enterprises, hata ukimuita Mwabena Enterprises au Mwabena Hardware yote sawa tu, lakini hakikisha basi ukitaka kukarabati au ukitaka kusimamisha mjengo wako usimame kabisa, mcheki mwanetu Mwabena na kila kitu kitakaa fresh kabisa. Tuanze na B2K ambaye wewe ndo mwenyeji kabisa wa washikaji zako.
Yeah. Yeah.
Zero to Hero.
To hero, yeah.
Album iliyopita inaitwa Changamoto.
Changamoto, yes.
Kwa nini tusingetoa kwanza Hero to Hero afu Changamoto zije baadaye? Kwa sababu hapo nataka kutuonesha umetoka somewhere umefika somewhere, lakini changamoto utatusimulia hata baadaye, hata ukizeeka tu. Kwa nini hukutangulia kutuelezea kwanza ulikotoka hadi ulipofika?
Nadhani kwanza zilikuwa ni changamoto za kujitafuta pia, maniga wanielewe mtaani. So nowadays ameshatuelewa tunafanya nini.
Okay.
Ukiangalia ile album ya Changamoto haikuwa na collab hata moja, si ndio? Sasa hivi ina collab 8 bro. 9 8 nadhani, yes. So umeelewa?
Okay.
Alafu collab zote ni kubwa, yani sio tu collab, collab zote ni nini? Ni kubwa. Maana yake sasa tunapiga step kutoka step moja kwenda step nyingine. Maana tumetoka kwenye from zero tunaenda to hero.
Tunaenda kwa hero.
Yeah.
Fine, haina noma. So unataka kuniambia wewe ni miongoni mwa washikaji ambao wanaamini sana kwenye collaboration. Kwa sababu nilivyogusia tu zero to hero ukagusia collab. Unaamini sana kwenye collab na collab zinakubeba kiasi gani?
Maana ya kufanya collab maana yake mashabiki wa Senator wanakuwa wa kwangu mimi na kwangu mimi wanakuwa wa Senator. Nimefanya collab na Professor J. Kuna watu walikuwa hawanijui mimi kwa sababu wanamjua Professor J, watanijua pia mimi.
Nakusoma.
Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Yeah, kwa hiyo tunabadilishana watu na hiyo pia inaonyesha ukubwa wa kitu. Sio umenielewa? Kwa sababu pia kupata collab sio kitu kidogo.
Nakuelewa.
Yeah. Kwa hiyo inaonyesha ukubwa wa kitu kwamba hatua tuliopo sasa hivi sio hatua ya kinyonge. Yeah.
Sawa. Hamna noma. Zero to Hero tumeamua kulifanyia tukio. Kwa nini tusingeachia tu kusema shikaji zetu link on bio, twenzetu Boomplay, twenzetu Deezer, Spotify, tumemaliza. Kwa nini tukio?
Nimeweka tukio kwa sababu ninafanya tukio nchi nzima. Sio umenielewa?
Okay.
Kwa niliona nyumbani iwe sehemu ya kwanza. Yaani nipate blessing kutoka nyumbani then mikoa mingine ndio nianze kwenda. Kwa hiyo hii event nitaifanya TZ nzima.
Kwa Njombe ni kama tunaanza tu.
Tunaanza, yes.
Nimekusoma. Fresh. Zero to Hero.
To hero, yes.
Unajiona hero kiasi gani?
Najiona mshindi mpaka sasa hivi kwa sababu nishauza matiketi mengi, lakini pia watu wanasupport, watu wamepokea kwa ukubwa.
Kwa show ni kubwa.
Show ni kubwa, sio umenielewa?
Okay.
Yes, unajua unafanya kitu. Kitu ambacho kitafanya vizuri unakiona tu.
Na kitu ambacho unaona kabisa kitakuwa kina magomashi unakiona tu. Mimi bro nimeuza tiketi mpaka nimemzuia Snella, nikamwambia no, usiuze ticket sasa watu wataingilia mlangoni.
Okay. Inatosha.
Yes. Kwa sababu zile tiketi ni za namba, so kwanza kusoma manamba kufanya nini pia inakuwa so poa. Kwa hiyo nikaamua kusitisha kuuza ticket.
Okay.
Watu wana vibe sana. Yaani watu wana vibe.
Event yetu fine. Event yetu kwa nini hatukuamua iwe ni ya kualika watu fulani tu, presenters, DJs, watu wa sanaa, watu tu ambao tumewapa collab, baadhi ya wasanii, marafiki zako na nini. Haya, tusikilize EP maybe ofisi zile kubwa kwa maana ya mkoa na wilaya. Yaani inakuwa party fulani tu la watu fulani hivi, lakini umeamua na mashabiki zako pia waje walipe viingilio na vitu vingine kama hivyo, tofauti na event za watu wengine ambapo wanakuambia bwana, sisi tualika watu wetu 100, 200 tumemaliza.
Yeah. Mimi sijaamua kuweka matabaka. Sijaamua kuweka matabaka kwa sababu watu wangu wa mtaani pia ni watu ambao wananisupport. Haijalishi nimekuja nazindua album, hata nikiwa sizindui album nikiandaa show, watu wangu wa mtaani ndio wanafanyaje? Watu wameanza Njombe kuingia kwenye show zangu toka nafanya show shilingi 2000 wanaingia, 3000 wanaingia, mpaka 5000 wanaingia.
Nakusoma.
Sijui umenielewa. Maana yake siwezi kuwatenga watu wote. Ndio maana umeona kwenye hilo tangazo kuna ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa maana yake pia nimechukua sekta zote nimezialika. Si umenielewa?
Okay.
Sisi wote ni wamoja.
Nakusoma.
So tunatakiwa tu combine sehemu moja, tukae watu tusikilize muziki mzuri, tu enjoy. Na ndio maana nikaona no, peke yangu siwezi, ngoja nichukue na ndugu zangu waje wanisupport, akina Mtafya, Kilaka, Baddest, kusudi hiyo kubwa zaidi.
Kwa nini hawa na sio watu wengine?
Nadhani pia kwanza ni wanangu. Senator mdogo wangu, rafiki yangu, mwanangu, si umenielewa? Nilivyompigia tu simu akasema brother, yani mimi naanzaje kukosa? Si umenielewa? Kwa tunafanya kitu tukiwa tuna moyo mmoja, tunasapotiana. Lakini pia Baddest ni mwanangu. Mimi Baddest naenda Kyela, yeye ndo ananipokea, tunafanya ma PA mtaani manini. Kwa hiyo pia ni mtu ambaye tumekuwa naye kwenye sanaa. Naye anakuja kunisupport. Kwa hiyo simaanishi kwamba wengine wangeshindwa kuja kunisupport.
Okay.
Wangekuja, lakini hawa kwa sasa ndo nimewachukua kwenye mkoa huu, unaweza kwenda kwenye mkoa mwingine nikawachukua wengine kwa sababu sisi tunaishi vizuri na watu wetu. Yes.
Nakusoma.